Katika maonyesho ya kijeshi yaliyofanyika hivi karibuni huko Korea Kaskazini, DPRK imezindua kizazi kipya cha ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama Kumson Series Strike Drones. Kinachoshangaza ni ukubwa wake. Droni hizi zinaripotiwa kufikia kiwango cha ukubwa sawa na ndege ya abiria. Maboresho haya yanadhihirisha wazi dhamira ya taifa hili chini ya uongozi wa Kim Jong Un ambaye ametangaza kuwa moja ya vipaumbele vyake vikuu ni kuweka akili bandia, yaani artificial intelligence, kama msingi wa kisasa wa jeshi la Korea Kaskazini. Hili linalenga hasa kwenye mfumo wa drones na silaha zinazojiendesha zenyewe. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kijeshi, hatua hii inaweza kubadilisha mizani ya nguvu katika ukanda wa Asia Mashariki. Drone kubwa kiasi hiki zina uwezo wa kubeba silaha nzito, kusafiri umbali mrefu na kutekeleza mashambulizi ya kimkakati bila kuhitaji rubani wa binadamu. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema wazi kuwa mustakabali wa jeshi lao ni teknolojia ya hali ya juu, ikiwemo AI, robots na mifumo ya silaha yenye kujitegemea yenyewe. Ameeleza kuwa taifa lake halitasalia nyuma wakati dunia nzima ikiingia katika enzi mpya ya vita vya kiteknolojia. Hatua hii inakuja katika kipindi ambacho dunia mzima inashuhudia mashindano makubwa ya kiteknolojia katika sekta ya kijeshi. Mataifa kama Marekani, China na Urusi tayari yamewekeza mabilioni ya dola katika tafiti za drones za kivita zinazoendeshwa na AI. Sasa Korea Kaskazini, licha ya vikwazo vingi vya kiuchumi na kidiplomasia, inataka kuonyesha kwamba inaweza kuingia kwenye ligi hiyo ya kimataifa yenye teknolojia ya kisasa za kijeshi. Wachambuzi pia wanaonya kuwa kama Korea Kaskazini itafanikiwa kuunganisha teknolojia ya drones kubwa aina ya Kumson na akili bandia, basi inaweza kuongeza changamoto kubwa kwa usalama wa kikanda, hasa kwa Korea Kusini, Japan na hata Marekani ambayo mara kwa mara imekuwa na majeshi katika eneo hilo. Swali kubwa sasa ni je, dunia iko tayari kukabiliana na zama mpya za vita vya drones vinavyoendeshwa na AI, na ni hatua gani jumuiya ya kimataifa itachukua kujibu maendeleo haya ya kasi kutoka Pyongyang?